Full speed. Kweli kabisa, lakini ni kabisa, lakini mama ni kitu kikubwa sana kwenye miradi.
Tukifungua full speed ni faster. Yes.
Na unajua
Kadogosa anakuja? Maswali mengine atajibu yeye hapa. Naona Baby Kabaya anakolea sasa hivi.
nafurahi mazungumzo yetu. Tunajifunza mengi na ni fursa adhimu. Unajua wakati unafanya hotuba zako unataka kuuliza maswali pale pale. Sasa hii fursa ndo nimeipata, namshukuru Mwenyezi Mungu, angalau na pia Watanzania watapata kujua mengine mengi, umenielewa, ubora wa kusafiri na SGR.
Yeah.
Karibu sana.
Oh, shukrani, asante.
Karibu sana.
Oh, shukrani.
Karibu. Haya.
Wamenikaba na maswali hapa. Nikasema mwiteni mwenyewe aje.
Sawa Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Kadogosa, tulizungumza pale asubuhi, lakini nilikuwa naongea na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye mazungumzo tu hapo kwamba kilomita ngapi safari yetu kutoka Dar es Salaam tumeanza kama dakika 10 hivi au 5 6, hatujafika 10 kabisa, na urefu wa kilomita na biashara inaendeleaje upande wa treni?
Okay. Kwa maana ya kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Dodoma ni kilomita 440.
Kiwanda cha Coca-Cola.
Sasa unaweza ukasikia kwenye ripoti ya Rais tumesema tumejenga kilomita 722 kwa maana ya Makutupora.
Yes.
Kwenye ujenzi wa reli kuna kitu kinaitwa loops au njia za kupishania. Kwa mfano ukiingia hapa unaona tunaweka njia mbili, kwa hiyo unaweza kupanga treni kama nne.
Ndio.
Lakini tutakapoenda tunapofika kuna sehemu inaitwa Marshall, utakuta kuna njia 30 na 33, 35 kwa ajili ya kupanga treni kwa ajili ya kuondoka kwenda bara njia mzima.
Ehe.
Kwa hiyo kwa mara nyingine tuliposema kilomita 722, maana kuna kilomita zile za moja kwa moja na kilomita zile za kupishania ambao unajenga kama unavyojenga kwa kawaida. Ya, sasa umezungumzia kuhusu kwamba mpaka sasa tunaendeleaje na forward operation. Tunaendelea vizuri sana. Sasa tumeanza kujenga sasa part ya ripoti ambayo nitakusomea Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa hivi tangia tuanze, tulianza uendeshaji wa awali tarehe 14 Juni. Baadaye tarehe 25 tumeanza vile uendeshaji wa awali kabla Mheshimiwa Rais hajaja kufungulia. Tumesafirisha watu 188,000. Na hiyo mpaka tarehe 28 mwezi wa 7. Ukiangalia average ya siku tunasafirisha watu karibu 7,000 na kwa siku.
Kwa siku? Okay, hongereni sana.
Inawezekana usiamini. Na tunategemea kwamba hiyo hali, kwa sababu ujue tunaishia Dodoma sasa hivi, lakini tunaweza tukafika Makutupora. Makutupora ni Singida pale. So tunazungumza kama kilomita 48 kufika Manyoya. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii hali itazidi kuongezeka zaidi.
Sawa sawa.
Na kitu kimoja ambacho tume experience na pengine hatuforesee hivyo ni kwamba watu wanachukua treni hapa, wanachukua masaa matatu takriban, tunaanza ile ya pili masaa matatu na nusu mpaka dakika 40, ingine zikafika mpaka masaa 4.
Ndio.
Wanapofika Dodoma wanapanda kwenye mabasi kwenda Mwanza, wanapanda kwenye mabasi kwenda Iringa, wanapanda kwenye mabasi kwenda Arusha, na wengine wa Kagera, wengine wa Geita.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Ndio.
Kwa mtu akifika sasa ataondoka saa 12 hapa mpaka kwenye around saa 4 anachukua basi lake la kutoka Dodoma, atafika Mwanza hadi kwenye saa 11, 12. Wakati alikuwa anafika.
Nilichagua mradi huu kuendelea nao wewe mwenyewe binafsi. Kuna miradi mengi bado tu yanahitaji Mheshimiwa Rais awe anasimama, lakini naona kama hii imeingia moyoni mwako zaidi.
Unajua, labda nisiseme mradi huu peke yake, lakini kuna miradi ambayo tulianza awamu ya 5 na mimi nikiwa makamu wa rais.
Naam.
Kwa hiyo ni miradi yangu pia, ni miradi yangu pia. Na utakumbuka mradi huu, lakini mradi wa bwawa la Nyerere, mradi wa Kigongo Busisi na madaraja kadhaa mengine, mradi wa daraja la Tanzanite. Ni miradi ambayo tulianza nayo awamu ya 5. Sasa kwenye serikali yenye utawala bora na serikali inayozungumzia sustainable development, maendeleo endelevu, huwezi kuacha hiyo miradi. Hiyo miradi ni tuna kilowatts 705, 750 extra kuliko tulizokuwa nayo. Na tumewasha hii mpaka Dodoma tayari. Sasa kama ni mradi wa huduma kuleta maendeleo zaidi.
Kwa mfano mradi huu unaweza ukachukua miaka ku break even kwa sababu investment yake ni kubwa sana, lakini angalia aftermath effect ya huu mradi, kusafirisha watu, kusafirisha bidhaa, kusafirisha nini, italeta maendeleo makubwa sana. Kwa mradi huu unauchukulia kama ni huduma pia, not necessarily biashara haswa. Sawa sawa na shirika la ndege.
Ndio.
Shirika la ndege wakati mwingine pamoja na kwamba linafanya faida, lakini lisipofanya faida huwezi kuwalaumu, kwa sababu unaangalia faida zingine zilizoletwa na zile safari za ndege, kuleta watu ndani, watalii, sekta nyingine zinafaidi zaidi kuliko shirika lenyewe linalotoa ile huduma. Kwa hiyo tuta break even
Someday.
huko mbele tutakwenda kufanya faida, lakini kwa sasa tuone zile spillover effects, matokeo yale mengine ya maendeleo maeneo mengine ni makubwa sana.
Huko mbele. Ndio. Ni kweli kabisa. Na sio kitu
Sasa hivi kulikuwa kuna watu wanalalamika, tuseme wako Dodoma, wanafanya kazi Dodoma, familia ziko Dar, unaona, na mtu inabidi akae wiki 2 Dodoma, hajaona familia huko. Niambie sasa hivi aondoke hapa na treni ya saa 11:30, saa 2 yuko Dodoma, akitoka saa 11 Dodoma, saa 3 yuko nyumbani Dar es Salaam, analala na familia, anaona watoto.
kweli kabisa.
Kwa hiyo faida yake ni kubwa. Kwanza hatatumia pesa za kodi kule, na kama amekodi Dar kwa familia ataendelea kubaki na familia, lakini ile connection na familia bado inarudi, inabakia pale. Unajua watoto wetu hao watukutu wengine, baba hayupo anafanya anavyotaka, mama mpenzi wa wote, si mama mpaka baba akija mama kisha sahau hata nichongea.
Ndio.
Lakini ukiwa pale pale unapata ile connection na bond na familia. Kwa hiyo mradi utauona ni reli tu, lakini after nanize spillover effects nyingi sana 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 sana.
Ripple effect nyingi mno. Ni kweli kabisa. Nimependa umeingia kwenye sehemu ya mama, familia, tumepata faraja kuwepo. Najua unanifahamu kama Clouds, bado niko Clouds. Clouds ni ya baba. Sasa mama ni malkia sasa hivi. Na malkia, unavyojua malkia ni yule ambaye amevaa taji, si ndio?
Yes.
Ila sisi malkia tunamfafanua kama mwanamama anayethubutu, mwanamama ana ujasiri, mwanamama ambaye anajiamini na hakati tamaa. Sio jinsia tu, lakini mtu ambaye anajituma. Mama, umetueleza kabisa ulikuwa na wakati mgumu, wakati umeanza tangia serikali ya awamu ya tano mpaka sasa hivi umeipeleka. Huo ni umalkia. Huo ni umalkia. Sasa hivi una keti na sisi na Watanzania wengine tunajua ni malkia namba moja kwenye hilo. Ulithubutu, ujasiri, hukukata tamaa, na leo tunaketi na wewe.
Mnafikiri hivyo?
Tumefikiri hivyo, tumeiona.
Mi nashukuru kama mliona hivyo.
Sio kufikiri, tumeiona. Ehe, malkia sio jinsia tu, kwamba umezaliwa jinsia ya kike, hapana. Malkia ni uthubutu.
Okay.
Ehe, nafikiri tukiangalia wale malkia wengine ambao walikuwa na taji walikuwa wanafanya mambo makubwa, ambao wamethubutu na ujasiri.
Okay.
We mamangu, malkia namba moja taifa letu, nani ni malkia wako?
Hilo swali sijui nijibu, naona tumeshafika. Nadhani tuliweke.
Haya, tunaliweka. Naam.
Tukitoka hapa kuelekea hivi nitajibu hilo swali.
Inshallah. Inshallah mamangu, asante.
Haya, asante. Sababu naona tumeshafika, watu wako wengi.
Ndio. Asante mama.
Asante. Hapa ndio Pugu Station sasa. Kunapigwa ngoma gani? Naona watu wanacheza tu, kila mtu na staili yake.
Siku ya furaha.
Day out. Oh, this one. Okay.
It's fine. Aje cha.
Geuka.
Waini basi, waini kama mnatoka waini mapema. Wanaotoka watoke.
Kidogo.
Tutoe.